Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ingali Simba wako Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa kwa Madiba, kumeibua sintofahamu, inawezekana hivyo, lakini si sintofahamu ni wameibua ukimya fulani ambao huenda jiji hilo pia limekuwa limezizima kwa ajili ya Simba Sports Club kuwepo pale Rustenburg ambako ni Afrika ya Kusini, ambako katika kambi hiyo ama sehemu ambayo wameweza kufikia Simba ni sehemu ambayo ilikuwepo timu ya taifa ya England wakati huo 2010 kwa mashindano, nazungumzia kombe la dunia, ambako Wayne Mark Rooney kipindi hicho, akina Lampard na baadhi ya wachezaji wengine wakina Gerrard waliweka kambi hapo ambako ndiko Simba walipo kwa sasa. Mabosi wa Simba wameweka wazi jeshi lao ambalo watalitumia kwa msimu ujao, ambao kikosi hicho kitaundwa na nyota 26 pekee. Simba wametangaza kikosi hicho ambacho ndio walikituma kwa msimu ujao kwenye michuano yote ambayo watashiriki ikiwamo Ligi Kuu Bara, Kombe la Mapinduzi na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori ameambia vyombo vya habari kuwa ameshamaliza usajili wote ambao kikosi chao kitaundwa na wachezaji 26 ambao wamesajiliwa mpaka sasa, huku wakiwabakisha ama wakibakisha nafasi moja pekee kwa usajili ambao watamsainisha mchezaji katika kambi ya timu hiyo nchini Afrika ya Kusini. Usajili wetu umeshakamilika kwa asilimia 90 ambako imebakia nafasi moja pekee ya kusajili. Usajili huo utafanyika kule Afrika Kusini ambako tumepanga kuwapa furaha mashabiki wetu. Kikosi hii kizima kitakuwa na nyota 26 huku kukiwa na wachezaji kadhaa ambayo tayari tumeshawapa mkono wa kwaheri. Wachezaji ambao hawatakuwepo ni pamoja na Marcel Kaheza ambaye anaenda kwa mkopo Polisi Tanzania, Paul Bukaba anayetimkia Afrika ya Kusini, Mohamed Rashid tunampeleka kwa mkopo JKT Tanzania na Adam Salamba anayetimkia Afrika ya Kusini. Wengine ni Abdul Muhammad aliyekuwa kikosi cha vijana, Nicolas Jean, Asante Kwasi na Zana Kulibali ambao tumeshazungumza nao kukatisha mikataba yao. Wachezaji Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, James Kotei, Emmanuel Ano Deokwi wao mikataba yao imemalizika na tumewaruhusu kwenda kwingine, na Salim Bonde ambaye kocha ametaka akacheze sehemu nyingine ili kuweza kuongeza kiwango chake. Haya aliyozungumza Clatous Magori. Katika hatua nyingine, Magori amesema wamepeleka swala la aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba Mzee Hamisa Kilomoni kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF ili wamhoji juu ya msimamo wake wa kudai kuwa bado ni mdhamini wa Simba hali ya kuwa alishaondolewa toka Oktoba 2017 lakini pia ikiwa ni taarifa ambayo imetolewa. Msikilize hapa Mzee Kilomoni wakati akifanya mahojiano na mwenzangu Maulidi Baraka wa Kitenge kupitia EFM kwenye kipindi cha Sports Headquarter wakati akihojiana naye. Huyu ni Mzee Kilomoni pamoja na Maulidi.
Hicho kikao chako cha wiki ijayo kitakuwa ni ndo yani cha kufunga kazi, manake ndo unataka kuzungumza mwanzo na mwisho wa hili sakata.
Msumari wa moto.
Kwa hiyo ni msumari wa moto ambao lazima utachoma.
Sawa.
Lakini Magori umemsikia jana, anasema mmekuwa
Huyu Magori bwana, Magori nani katika klabu ya Simba nani?
na yeye anahoji Kilomoni nani ndani ya klabu ya Simba? Kilomoni nani?
Na naye nani? Kaanza lini? Tazungumza
Kwa hiyo Magori nani na yeye anauliza Kilomoni nani? Kwa hiyo nani ni nani?
mimi najulikana bwana, Tanzania nzima,
Wewe unajulikana vipi?
Tanzania nzima.
Si zilikuwa zilipendwa, wanasema zilipendwa. Sasa hivi tena sio.
Mimi ni mchezaji wa taifa wa Tanzania na sasa ndio mdhamini wa klabu yangu ya Sunderland. Yeye anazungumza kama nani?
Yeye anazungumza kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Ana vyeo vingapi?
Yeye ni mtendaji.
Kacheza wapi? Anajua wapi mpira bwana?
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na taarifa hiyo ya Mzee Kilomoni, anayedai kuwa bado yupo katika baraza la wadhamini wa klabu ya Simba Sports Club, lakini taarifa rasmi iko kwamba Clatous Magori amekuja kukanusha kuhusiana na hichi ambacho umetoka kumsikiliza Mzee Kilomoni akieleza kuhusiana na hilo, lakini pia akionyesha baadhi ya ukakasi na ubishi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Kevin Novat, sina neno la ziada la kuongezea kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi Angazia kuhusiana na kutazama taarifa zetu zote mbalimbali. Subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novati, kwa niaba ya wenzangu na warusha matangazo wote, Rehema Kavishe na wenzangu wengine, nikwambie kwa heri na uwe na wakati mwema.